Wanapata nafasi ya kusomeshwa na kusoma vizuri, kwa sababu this is our present and our future. Kwa hivyo watu wa Njiiri, mimi nimefurahi kufika hapa. Mumeniambia, mmenipatia mtaratara mrefu eh? Karibu nipande gari nirudi niseme hii kazi imekuwa ngumu. So kwanza kwa hawa vijana wangu, asanteni sana. Nimeambiwa ya kwamba you are supposed to go for lunch, mkasema hapana, wacha lunch ngoje mpaka tumalizane na rais, eh? Sasa hata nyinyi mjue, hata mimi sichakula lunch. Sasa mtanipanga wakati mtaenda lunch, mtanipeleka, sio? Basi sawa. So wacha niseme hivi kwa sababu ya mambo ya Njiiri. Number one, nimesikiza kwa makini. This school has a great history. And because you have a great history, we want many more children in Kenya, and more particularly in Murang'a, to benefit from that great history. That is why I have said we're going to build you an extra 30 classrooms and 6 laboratories. Number one. Number two, nitatuma pesa ya Ministry of Education kujenga hiyo administration block mumeuliza hapa. Nimeambiwa hiyo administration block iko kati ya milioni 50 mpaka hapo karibu 70. So nitapanga na hiyo pesa itakuja ndio muweze kujenga. Ya tatu, mumesema mnataka mjengewe dormitory ya vijana 1,000 na nimeamurisha Alice Wahome na Department ya Housing wakuje wajenge hiyo dormitory hapa. So we're going to build a dormitory of 100 million shillings in this school to cater for 1,000 students. Ya nne, mumesema vile vile mnataka tuwajengee barabara ya lami, iko matope mingi hapa, si ndio? Na mko na baraka ya mvua, so saa zingine inakuwa matatizo. So nimekubaliana na chairman wangu wa KeRRA, Bwana Mwaura yuko hapa, yeye ndio chairman wa Kenya Rural Roads Authority in Kenya, na ni mtu ya hapa Kandara. So kuna yule contractor yuko yeye.